Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, hatimaye baada ya kuibuka madai kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amepokonywa walinzi wake, sasa yule ambaye ni jenerali wa, ama inspector jenerali wa polisi Japhet Koome ameweza kujitokeza na kuweka bayana na kuyakanusha madai kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amepokonywa walinzi wake. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Koome ameweka wazi kwamba kilichofanyika ni mabadiliko ya uongozi katika ngazi ya usimamizi wa maafisa wa usalama. Koome amesema kulingana na sheria ya idadi ya polisi kuna viwango mbalimbali vya maafisa hao wa polisi ambao huweka ulinzi kwa marais wastaafu ili kuhakikisha kuwa kuna mpangilio katika kikosi hicho. Kulingana na sheria ya kitengo cha manufaa ya marais waliostaafu ni kwamba ataendelea kuwa na walinzi sita wa hadhi ya juu VIP, na ni lazima hilo liweze kuangaziwa. Na vilevile na kuhusiana na swala kwamba je, mawaziri wanafaa kupewa ulinzi, Koome amekanusha madai hayo akisema kwamba mawaziri hawafai kuwa na ulinzi, kwani waziri ambaye anafaa kuwa na ulinzi ni yule tu ambaye anahudumu kwa sasa. Ameongezea kwamba hatua ya kuwapunguza walinzi hao haijachochewa kisiasa, akisema kwamba ana afisi yake na afisi yake ni huru na anafanya kazi kulingana na vile alivyofunzwa na bila kumwingiliano wote wa kisiasa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Japhet Koome, kwamba yeye kazi ambayo anafanya ama anasema kwamba shughuli ambayo watu walikuwa wanadhania kwamba huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokonywa maafisa wa polisi ama maafisa wa ulinzi kulingana na kisiasa, Japhet Koome ambaye ni general mkuu wa polisi anasema kwamba huo ni uongo mtupu, na anasema kwamba waliweza kufanya uamuzi huo kulingana na sheria na mbali sio masuala ya kisiasa. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria unakubaliana na Japhet Koome kuhusiana na swala hilo ama una maoni yapi? Wacha niweze kupata maoni pale chini, na vile vile kama hujashare naomba uweze kushare na pia usisahau kusubscribe.